Gato John Mpagama, ni mkazi wa Malamba Mawili. Kero yangu ya kwanza ni masoko maeneo ya Malamba Mawili, yaani Mbezi kwa ujumla wake, pamoja na machinjio. Mimi ni mmoja wa wahanga wanaopata shida kutoka saa 8 ya usiku kwenda Ilala kufuata bidhaa, wakati bidhaa hizo zinapita hapo Mbezi, zinaenda mjini, mimi nazifuata saa 8 kuzirudisha hapa. Mimi ni mhanga mkubwa sana na magenge mawili hapo, wanaonifahamu wataniunga mkono. Sasa ninajiuliza, mamlaka husika zipo, hivi vyakula vinapita hapo Mbezi, mamlaka husika inatusaidieje sisi watu wa huku? Hilo ni swali lenu, naomba majibu. Swali la pili, mimi ni mjumbe wa kamati ya maji Malamba Mawili. Majibu niliyopewa na mwenyekiti na meneja wa DAWASCO sijaridhika. Mimi ndiye niliyepeleka ile barua pale kwake na akaisaini. Nilimuomba kwamba tunaomba tuchimbe wenyewe huku, shida ya maji ya Malamba Mawili yeye haijui.
Haya mzee, tumeshapewa majibu. Hilo la maji achana nalo. Nataka kumiliki mabomba ili muonekane nyinyi ni ya kwenu.
Sawa, sawa. La tatu linakuja mkuu wa mkoa, ulitoa ahadi kwa vijana bodaboda kwamba utawasaidia bodaboda kuwakopesha. Je, kauli yako ile ya mara ya kwanza umeisahau? Na kama hujaisahau umefikia wapi? La mwisho nataka nizungumzie kuhusu serikali yetu ya mtaa. Serikali yetu ya mtaa tumechangishana fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara. Mimi nikiwa kama mjumbe nilienda kuchangisha fedha huko kwangu nikaleta hapa serikali ya mtaa.
Ngoja, ngoja. Hivi nyinyi unajua mnashindwa kuelewa. Anayewapa mamlaka ya kuchangisha pesa kwa wananchi ni nani?
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndiye anayenipa mimi mamlaka hayo, kwa sababu sina mamlaka.
Kwa hiyo wewe na mwenyekiti wa serikali ya mitaa mnachangisha watu.
Yeye ananipa mamlaka mimi nichangishe watu.
Mwenyekiti wako yuko wapi?
Kipindi hicho alikuwa waziri Kilo, sijui yuko wapi, alikuwepo hapa muda.
Mwenyekiti huyu bwana yuko wapi? Mwenyekiti wa wapi?
Hapa serikali yetu hii hapa.
Nimejiuzulu.
Hata ameshajiuzuru. Unajua, ngoja kwambie.
Naam.
Kuna uwezekano mkubwa.
Naam.
Ubungo wewe. Tusikizane jamani, muda wetu umeenda sana. Kwa hiyo mkianza kuongea kila mtu tutakwama. Moja, kuna dalili njema kwako ya kwamba unatumika kuwanyanyasa watu,
Ndio. Ndio. Ndio.
na wewe huo unachangisha pesa na bado ni mjumbe.
Ndio. Ni mjumbe kwa sababu napewa mamlaka na kiongozi.
Haya, wewe ungana na yule mwenzako kule.
Sawa.
Polisi msaidieni pia huyu bwana kumpeleka kwa mwenzake kule.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafasi imeisha, lakini naomba nafasi ya upendeleo kwa mama huyu, maana wanawake wamekuja muda mrefu. Dada huyu hapa, huyu hapa. Ah, huyu hapa. Haya, nafasi ya upendeleo haraka haraka.
Huyu ndugu yetu bwana, ngoja kwanza. Huyu ndugu yetu anachangisha naye. Tena anasema mwenyekiti ndio ananitumaga mia. Barabara zote. Na nasema tena, Ubungo wewe. Ubungo ni moja ya wilaya iliyoko ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo watu wote mkiwa na shida ya barabara, wenye viti wa mitaa pamoja na madiwani, nendeni kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Mkurugenzi wa Ubungo huyu hapa. Ubungo oye! Haya, achaneni na wale wachangishaji wa hela, angalieni huku.
Mwenyekiti Kilo.
Nendeni kwa mkurugenzi wa Ubungo huyu hapa. Mkurugenzi atawapa greda Na barabara zenu zitatengenezwa. Msichangishe wala msichange kwa ajili ya kujenga barabara bila idhini ya mkurugenzi au mkuu wa wilaya. Greda lipo litawasaidia, sio kuhangaika na hao wanaowachangisha. Lakini kauliza swali moja. Kauliza swali moja hapa. Kuna mambo ningetaka tuyamalizie, afu mama leo utaongea. Waendesha bodaboda wote wanafahamu shida la hawa wanaojitafutia hela kwa njia za shortcut ndio shida yao. Wale waendesha bodaboda wote wanajua, na mpaka tumeweka deadline. Bodaboda nilisema hamuwezi kukopesheka kama hamjulikani mnakaa wapi, na bodaboda wote tumewataka kupitia uongozi wenu, na nimeshawasaidia mna chama kilichosajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kinachojulikana kwa bodaboda Dar es Salaam, na siku ya uzinduzi wa hiyo hati tulifanya pale Leaders Club. Kwa bodaboda wanajua wala sina haja ya kupoteza muda, kwa maana wale walioko ndani ya bodaboda wanajua hata hatua hizo. Lakini mkuu wa wilaya kusaidia. Yaani mnafurahia mambo mabaya. Wenzetu wakikamatwa mnafurahia. Mnafurahia. Wanawanyanyaseni, wanachukua hela zenu, basi mkono wa sheria utafuata mkondo wake. Mkuu wa wilaya, kuna swali liliulizwa hapa, tusaidie ufafanuzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna hoja ilitolewa na mwananchi mmoja aliyezungumza kuhusu wenye viti wa serikali za mitaa ambao wanachangisha wananchi fedha kati ya 30,000 mpaka 70,000 kwa maana ya kurasimisha jambo lililozungumzwa na mwenyekiti kwamba si sawa. Kwa hiyo kama wako wananchi wametoa fedha kwa wenye viti wao wa serikali za mitaa kwa maana ya kurasimisha hati zao za mauziano, hilo zoezi sio sawa. Nimeshaelekeza kwa mfano mtaa wa Mavulunza kwamba mwenyekiti arejeshe fedha alizochukua kwa wananchi, na kupitia mkutano wako huu.